Soka Tanzania Bara leo hii basi ikiwa ni ngao ya hisani ambayo inawakutanisha bingwa mtetezi Young Africans au Yanga ambaye anapambana na Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi katika mchezo ambao unapigwa katika dimba la Mkapa saa 1 kamili. Mimi ni Patrick Nyembela ambaye naanza msimu huu basi nikiwa na wachambuzi wangu ambao nitakutambulisha hapo punde. Wao shughuli yao ni moja, kutuambia baada ya mapumziko wamefuatilia sajili, wamefuatilia timu na wameona kila kitu ambacho kinafanyika, lakini nini ambacho wameweza kuja nacho, nini ambacho wamekiona kwa wachezaji. Mashabiki wametoka na ya kwao, lakini wao ni watu ambao wamepata fursa ya kuongea na makocha, kuongea na viongozi. Je, ligi ya msimu huu ina badiliko gani? Tumeona mwaka jana Young Africans wakiwa na ufadhili mpya kutoka GSM, wakiongeza nguvu kupambana na nguvu ambazo zilikuwa upande wa pili, kwa maana kwamba kwa upande wa Mo Dewji kwa ilikuwa ni nguvu ya Ghalib Said Mohamed na Mohamed Dewji, na Ghalib wakaibuka kidedea. Msimu huu Simba wekundu wa Msimbazi wataendelea kuwa wanyonge? Hayo basi yataweza kufafanuliwa na wachambuzi wangu ambao leo hii nawakaribisha rasmi, kwa sababu nimefungua pazia na basi inabidi wakaribishe kuingia humu ndani, na si wengine ni AA, double A, A mkubwa, A ndogo, Ali Kamwe na Ali Mayai. Karibuni sana katika ufunguzi rasmi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Unajua wakati mwingine suti nayo inakuwa onekana tajiri. Suti inabadilisha mwendo.
Kwani mani inacheza hapa?
Bwana.
Nani?
Kwanza unapozungumzia Azam TV unazungumzia Naona vitu ni everything.
Unazungumzia is everything.
Quality kwanza.
Is everything.
Alafu hiyo quantity ni baadaye. Lakini quality namba moja.
Yeah.
Kwa sababu najua Ali na Mayai akipiga jeans inakuwa tofauti.
Yeah.
Lakini uzito wa hii suti imekuwa tofauti.
Ah.
Bwana, kuna mengi mengi sana.
Ndio.
Na moja kwa moja kama ni majuzi wachambuzi Tanzania sasa hivi ni wengi sana.
Mm.
Yaani wewe unachambua na wewe unachambua.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu mwingine kwenye kibanda huko yupo huko anachambua.
Yeah. Yeah. Na uzuri kama vile ambavyo labda mimi nachambua au Ali anachambua au hata wewe unachambua, na wewe pia unachambuliwa.
Kwa hiyo bwana. Lakini mimi sasa.